Pasi na shaka unaendelea vizuri kabisa mwananchi. Habari za wakati huu, hii ni Yanga TV. Karibu sana kwenye chaneli namba 1 ya michezo hapa nyumbani Tanzania. Na leo tupo makao makuu ya klabu yetu hapa Jangwani na nazungumza na meneja habari na mawasiliano ALLY Kamwe. Kuna mengi unatamani kuyafahamu, lakini pia timu inaondoka leo, kuna ratiba gani na yapi ambayo unatakiwa kujua mwananchi kwa kipindi hiki ambacho bila shaka raha zako zipo katika kilele cha juu kabisa. Salamu alaikum, habari za wakati huu ndugu yangu?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Unazidi kupendeza siku hizi.
Yanga hiyo kaka.
Sio kwamba umepata mtu.
Hapana, Yanga, mapenzi yangu na Yanga haya yamekuwa sasa hivi yananipa raha. Kwa hiyo mwili unaongezeka ongezeka, nuru inakuja.
Okay.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Kila la kheri.
Ile kutana na mwana Yanga yote sasa hizi, unakuta mtu anatabasamu tu yani. Anakaa hivi mchana anafikiria afa anaanza kutabasamu. Ah, vipi shekhe? Kumbe kamkumbuka Max Mpia Nzengeli. Mtu anakaa zake tu mchana ametulia au anafanya kazi mara kaacha. Shangaa mtu anaanza kutabasamu anatikisa kichwa. Vipi shekhe? Anakwambia da haucho karudi bwana. Yaani kuna raha unajua, yaani kuna raha fulani hivi mwana Yanga unaipitia sasa hivi. Wallahi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tuko vizuri yani, tuko vizuri yani.
Umemtaja Max Nzengeli hapo na tumeshuhudia umeandika pale. Yaani kila ukimtazama Max Nzengeli kipindi hiki kuna
Hivi mimi unajua mimi nilikuwa najua niko peke yangu ambaye nimegundua hili jambo. Lakini baada ya kupost nimegundua wana Yanga wengi wanawaza kama nilivyokuwa nawaza. Yaani sasa hivi tunatamani Yanga inapocheza kila mpira Max apewe huo mpira. Wewe wale wanataka mpe Max. Anachukua, unajua Dodoma ile pitch ilivyo, lakini alikuwa anachukua anafanya kama yupo. Yaani anakwenda Max is back.
Rudi kipindi kizuri.
Kipindi chake sio kipindi kizuri eh. Unajua dabi ina historia moja. Ni mchezaji mmoja kapiga hat-trick kwenye dabi. Kwa Max ilibakia hivi avunje hiyo rekodi.
Hivi.
Kapitia mapito kidogo na mwenyewe anasema anamshukuru Mwenyezi Mungu. Mwili uko safi sasa hivi kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo tarehe 20 inshallah Max kwa fomu hii anaweza akarudia zile goli tatu zile akavunja kabisa mwiko. Anajua sana mpira yule jamaa, anajua sana boli Max Mpia Nzengeli. Hivi yuko form. Alafu sasa hivi Max haeleweki yani. Kuna muda unamuona kama Yao, muda unamuona kama Aucho, unamuona kama Mkude, unamuona kama Mudathir, unamuona kama Winga, yani muelewelewe mara kama Okra. Yaani kama mimi juzi na Dodoma tuko jukwani. Mtu anauliza, yule ni Yao, kama Yao hajapona. Nani sasa yule Max?
Si.
Mbona anataka kuchukua mpira huu? Nikamwambia tulia, hujaona bado. Sasa kidogo wewe katikati nani nikaongezeka, kuna kiungo kama ana nywele ndogo anacheza na shua na muda katikati yani, nikamwambia Max yule.
Max.
Katikati mara kama una mbele. Nikamwambia yule Max Mpia Nzengeli.
Mara kaenda kule kwa Okra.
Kaenda kwa Okra. Max wallahi yuko form kweli kweli, ana raha, anatupa raha mno kweli Max. Cheza kila sehemu, ana enjoy game yake. Mwenyezi Mungu anamjalia yule kijana atafanya vizuri. Unajua mwisho wa msimu umefika pale Lwata. Moja kati ya changamoto ambayo timu nyingi nawakuta wachezaji wanakuwa washachoka kucheza mechi nyingi back to back, kuna injury nyingi zinakuwa kwenye timu. Sasa uko unaelekea kwa mfano mechi hizi 10 za mwisho bakia au 9 hizi, alafu unapata wachezaji wako wote wako vizuri, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kweli kweli.
Kuna raha sana.
Na raha kubwa.
Sasa hivi wananchi hakuna haja ya kuandika mabango kwamba mimi ni sisi ni mimi ni Yanga, mimi ni Yanga, si ndio?
Yaani tu mtu yeyote Tanzania mwenye afya nzuri ni Yanga.
Okay.
Yaani mtu yeyote ukipishana naye huna haja ya kuweka bango kwamba mimi ni Yanga, hapana. Mtu yeyote mwenye afya nzuri ukipishana naye njiani, mtu mwenye afya nzuri ujue huyo ni Yanga.
Huyo ni Yanga.
Mtu anayetabasamu muda wote ujue huyo ni Yanga.
Okay.
Mtu yaani Yanga imekuja kutuwekea kitu ambacho unasahau shida zako nyingine zote. Umeelewa? Kwa hiyo utambulisho wa mwana Yanga ni raha. Mtu yeyote mwenye raha huyo ni Yanga.
Kuna watu wanajitambulisha. Mimi naona kuna vitu ndio maana nimekuuliza hivyo, nikamwambia sisi hatuna haja hiyo. Mbona watu wanajitambulisha sana? Wanikuonyeshe ndugu yangu. Iko wapi tena hii? Bwana. Watu wanasema sijui mimi ni timu fulani. Kwani wewe hujulikani leo hii umekuwa hujulikani? Leo hii
Hiyo unajua ni nini hiyo? Hiyo ndio unakuelekea pale kwenye ghairil maghdubi wala dhalin.
Dhalin.
Sasa maamuma unasikia tu amin. Alafu kuna ukimya unapita ndio huo. Yaani ukishaona, yaani kwa mfano hata wewe kwenye ndoa, ukishaona mwanamume, na kwa mfano kwenye ndoa ili uelewe rahisi, au kwenye familia, Ukiona baba anajitambulisha sana kwa watoto wake, weka walaki.
Ulokea ndo. Mbona kwenye ndoa tena?
Hivi unajua mimi ni baba yenu nyie? Au mume anajitambulisha sana kwa mkewe. Unajua unasema mimi ni mmeo ujue. Ujue kuna walaki. Yaani hauwezi ukawa unapenda mpira afu ukajitambulisha tena. Kuna walaki mahala.
Kuna shida wala dhal, afu ule ukimya ule.
Ndio hiyo ghairi maghdubi watu amin. Afu kuna ukimya fulani unakuja pale. Ndio huo. Ndugu yangu.
Sawa. Hali tu tumemalizana na operation yetu ya Dodoma. Pigwa tiki pale na tunaelekea tena jijini Mwanza.
Mwanza Rock City. E bana, wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu Young Africans, furaha ya nchi, klabu inaitwa Young Africans leo itaondoka hapa Dar es Salaam majira ya saa 2 kamili usiku kuelekea Rock City Mwanza kwa ajili ya kwenda kumalizia maandalizi ya mwisho mwisho kwa ajili ya mchezo wetu wa siku ya Jumapili dhidi ya Singida ambao tutapiga nao pale. Hii mechi bwana ina raha yake, na raha yake ni kwamba Mwanza ni ngome ya Young Africans. Mara zote tunazokwenda Mwanza tulikuwa tukipata sapoti kubwa sana ya mashabiki wetu, na hata kocha wetu Miguel Gamondi ni juzi ameniambia kwamba Dodoma amevunja rekodi ya Mwanza. Yes, ile mechi ya juzi ya CRDB Federation Cup Dodoma amevunja rekodi. Kwa nini? Kwa sababu uwanja ulikuwa full house, alafu watu walikuwa wanashangilia. Hivi uliona goli la pili lilivyoingia, zile taa zilikuwa tochi zimewashwa uwanjani.
Taa nyingi sana.
Gamondi akasema Dodoma sasa wamevunja rekodi ya Mwanza. Nikamwambia master, mechi inayofuatia ni Singida na itakwenda kuchezwa CCM Kirumba, mahala ambako yeye aliamini wanayanga pale waleta vibe la kutosha. Kwa hiyo wanayanga wa kanda ya Ziwa, ni nafasi yenu sasa kuja kumthibitishia Master Gamondi kwamba nyie ni namba moja kwa shangwe. Jumapili pale CCM Kirumba, Young Africa atacheza na Singida na tunaamini itakuwa ni mchezo mzuri, mchezo wenye ushindani, lakini sisi quality yetu, mipango mizuri ya viongozi na benchi la ufundi, tutakwenda kupata matokeo mazuri. Swali ambalo unajiuliza kwamba mbona mwenyekiti hataji kikosi kinachosafiri? Kikosi ndugu yangu kipo kwenye Yanga app, application yako ya Yanga. Kwa hiyo sasa hivi hapo ulipo, pakua app yako, lipia shilingi 2000 uwe wa kwanza kuiona traveling squad yetu ambayo inatoka hapa Dar es Salaam kuelekea Mwanza saa 2 usiku leo.
Ali, watu wetu wa usajili pia wameanza safari kuelekea Mwanza.
Yes, jambo lingine zuri ni hilo. Hiyo Yanga inakwenda sambamba makombe na mafanikio. Achievement ya timu ya mpira wa miguu sio result pia yake kwenye pitch, lakini pia management inafanikiwaje kwenye vitu vingine. Ndio maana unakuta kuna timu kama Arsenal ilikuwa ichukue mataji lakini financially iko vizuri. Ndio Yanga ambako direction yetu ipo sasa hivi. President anasema tuhakikishe timu inafanya vizuri kwenye pitch, mambo mengine pia yanakwenda. Hatakiwi mambo mengine yasimame tu kwa sababu timu haifanyi vizuri. No. Kwa hiyo sisi ajenda yetu kubwa ambayo tuko nayo ni kuhakikisha wanachama wetu wanakuwa na kadi, wanajisajili na unakuwa mwanachama hai. Yaani unakuwa wewe unajivunia Yanga yao kwamba mimi ni mwana Yanga na unatoa kadi yako. Huwezi kujivunia mwana Yanga kwa kupandisha bango Instagram. Mwana Yanga anajivunia kwa kadi yake. Toa kadi yake, ni kadi, toa kadi yako.
Kujitambulisha kwetu sisi ni kadi.
Toa kadi yako, unajithibitisha kwamba wewe ni mwana Yanga na umelipia. Kwa hiyo timu yetu ya idara yetu ya wanachama hapa tayari hivi ninavyozungumza iko Mwanza kwa ajili ya kuhudumia wewe mshabiki na mwanachama wetu. Njoo pale Kirumba kuanzia siku ya kesho tukienda kufanya mazoezi, upate kadi yako na uwe tayari kuingia sasa kwenye mfumo wa kielektroniki wa kuwa mwanachama wa kisasa na uweze kuisupport klabu yako kwenda mbele. Ndugu zangu wana Yanga, twendeni kwa wingi sana CCM Kirumba. Kuna perception hapa ipo Alwatan kwamba Yanga wanafikiria zaidi mechi ya tarehe 20, hawafikirii mechi ya Jumapili. Sio kweli. Sisi mechi tarehe 20 hatujaanza hata kuifikiria. Sisi akili yetu kwenye point 3. Of course ni derby na heshima yake, lakini zote ni point 3 hizi. Na unachukua ubingwa wa ligi ya Alwatan kwa kuwa na pointi nyingi zaidi, sio wa kumfunga zaidi mtani wako. Kwa sisi wana Yanga sasa hivi nguvu, maarifa na juhudi zilizokuwa nazo tuzielekeze CCM Kirumba. Twendeni tukaisupport timu yetu kwa wingi ambao mnasafiri. Nimeona makundi mbalimbali, rafiki zetu wa Yanga on Fire, nimeona wamechukua basi kubwa kwelikweli, walinitafuta bwana, tusaidie kupost.
Yanga Friends Forever.
Yes, Yanga fans forever na nyie. Kwa hiyo Tuungane wote, Yanga WhatsApp makao makuu ananiambia hapa, tuungane wote, wanaitwa VIPB na nyie tuungane wote, tuendeni kwanza CCM Kirumba.
WhatsApp.
Shughuli tarehe 30 ya tarehe 20 tutakuja kuifanya. Ila hii ni muhimu kwa sababu ina point tatu ambazo zitatengenezea gap nzuri kwenye msimamo. Naomba tuweke nguvu hapa, tuimalize mechi mapema, tuwape nguvu wachezaji wetu, tuje kwa wingi Kirumba. Tukifika Kirumba tukishinda, tunasafiri na watoto kuja nao Dar es Salaam.
Okay.
Kwa ajili ya dabi.
Tunachukua na wana Mwanza.
Kwa sababu dabi kuna dalili Yanga tukajaza wenzetu wasije. Haya ni maneno wanayotamka wenyewe kwamba hatuendi. Sio kwamba hakuna mechi, wanajua kuna balaa kubwa pale.
Kuna balaa.
Kwa hiyo kuna possibility dabi tukaijaza wana Yanga wenyewe. Kwa wana Yanga sasa ambako mpo mechi ikiisha tu Mwanza, tunaanza safari na nyie tunakuja Dar es Salaam kwa ajili ya dabi.
Okay. Wao kama hataki sisi tutafuta, sisi tunataka.
Kama wataki watuachie, na ndio vizuri tumshughulikie yule kijana akiwa hana ndugu pale.
Sisi tunataka. Akiwana ndugu.
Tunaipiga. Hii itakuwa ni historia kwa mara ya kwanza tangia dabi zimeanza kuchezwa. Yanga tumejaza uwanja kwenye dabi kwa mara ya kwanza. Yaani wacha waichanganya wasije, tuweke rekodi. Yaani wakisipokuja tu tunapiga full house kijani na njano, kuda dadeki. Sisi kila kitu ni rekodi, wajichanganye tu.
Turekodi.
Tukishajaa kama kawaida, drone inakwenda juu pale, wote Alfani anakwenda juu pale, anawapiga wana pale Popa anakwenda pale, anaweka juu pale drone yetu Maisha Afrika.
Pilot Popa.
Hii ni dabi lakini Yanga tumejaa.
Tumejaza.
Suseni hivyo hivyo tuweke rekodi. Kudadeki msije tuweke rekodi Yanga.
Bana, mimi nikushukuru wewe ambaye umetazama kuanzia mwanzo mpaka hapa tunapofika tamati. Alwatan Abdulaziz Kipanduka naitwa hivyo, mwenzangu ni William Hezron Shemoka, kwa niaba ya meneja habari na mawasiliano na kutakia kila la heri, lakini nakukumbusha kwamba timu ya usajili ya wanachama kutoka idara ya wanachama hapa Young Africans ipo tayari mkoani Mwanza, jijini Mwanza, kwa ajili ya kuhakikisha unajisajili na unakuwa mwanachama wa Young Africans. Lakini wenye shida za kadi basi matatizo yote ya kadi, kama hukupata kadi yako, kama kadi yako labda imepata hitilafu, imechelewa kufika, kuna taarifa zako zina miss, unataka kubadilisha kadi, huu ndo wakati wako ewe mkazi wa kanda ya Ziwa, kwa sababu timu yetu ya usajili ipo jijini Mwanza kwa ajili ya shughuli hizo kuanzia leo mpaka siku tutakapomaliza mchezo, lakini wenyewe watakuwepo Mwanza kwa siku 7, kwa maana ya wiki nzima. Kama uko Musoma, toka Musoma fika Mwanza pale utashughulikiwa kadi yako. Wakazi wote wa kanda ya Ziwa tupo kwa ajili yenu. Endelea kufuatilia Yanga TV, sehemu pekee ambapo unapata habari nzuri njema zenye kukupa tafakuri nzuri kila siku. Kwa heri.